Maybe you are visitors to me, you don't know me.
Mimi ni mtoto wa humu humu,
I'm the child from this church, just here.
hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa.
I'm born from here.
Baba na mama yangu ni hawa hawa,
My mother, my father are you.
Mchungaji George na mama Mchungaji George.
Pastor George and his wife, they are my parents.
Kwa nini machozi yananitoka?
Why I'm crying?
Nifikiria tulikotoka na hapa tulipo.
I think where we are from and where we are now,
Kuna kitu Mungu amefanya kisichokuwa cha kawaida.
there is something God has done very wonderful here.
Aliyedharaulika, aliyetupwa, Mungu bado amembadilisha, amemfanya wa maana.
Yesu.
Who was despised now is praised.
Nasikia kumtukuza Mungu.
I feel praising God.
Asante Mfalme kwa sababu umenitendea mema.
Wakati mzee alikuwa anaongea umisheni mwanzoni, nilikuwa simuelewi.
When Pastor George was speaking about mission, I did not understand.
Inawezekana hata wewe hukumuelewa.
Maybe you did not understand.
Mpe uhuru afanye kile ambacho Mungu anasema.
Give him freedom to do what God speaks to him.
Ujue Mungu akisema na mtu mwingine anaweza asimuelewe.
If God speaks to someone, someone cannot understand.
Wakati anaacha uongozi sikumuelewa.
When he was retiring, I did not understood him.
Wakati watu wanapiga kampeni za uaskofu,
When people were campaigning for the bishop vacancy,
lakini yeye anaachia uaskofu,
he was retiring from the bishop position.
sikumuelewa.
I did not understand it.
Lakini baba, nakuelewa sasa,
Now I understand you.
nakuelewa sasa.
I understand you.
Mungu amempa kitu cha ziada.
God has anointed him special.
Kwa nini nasema hivyo?
Why do I say that?
Jamani, nahubiri kama mtoto wa nyumbani
I preach as a son of this place.
na itifaki zote zimezingatiwa.
All protocols have been taken.
Uwepo wako wa kuwepo hapa umezingatiwa.
My presence here is,
Ngoja nikahubiri, maana moyo unawaka.
let me preach because there is a fire in my heart.
Ule mwaka wa 2014
In 2014,
Askofu George akiwa askofu
when Bishop George was a bishop,
alimtuma Askofu Tetewa kama katibu wake kwenda kusoma Global.
he sent Pastor Tetewa to Global College there in Dar es Salaam.
Ni huduma inayoitwa Global Disciple Alliance.
That ministry is called Global Discipleship Alliance.
Alivyorudi yule akanituma mimi niende kusoma.
When Tetewa came back, then Pastor George told me to go and
Naomba nikueleze kitu hiki ukielewe.
let me explain this to you so that you understand.
Nilivyorudi mimi akaenda Misinzo kusoma.
When I came back, then Pastor Misinzo went to take the studies.
Huduma ya Global Disciple Alliance
That ministry of Global Discipleship Alliance,
ni huduma ya kujifunza umisheni.
it is the ministry of learning about missionary work.
Sasa katika wenzangu watatu tulioenda,
So within my fellow three that we went to take the studies,
nikapata nafasi ya mimi kusomeshwa na Global elimu ya juu.
so I got a chance to take the higher studies.
Kasoma kozi ya umisheni, huu ni mwaka wa tatu.
So I took the learning for the missionary studies.
Kasoma kozi ya uongozi, huu ni mwaka wa tatu.
Also, I took the leadership studies. This is the third year.
Kasoma kozi ya ushauri, huu ni mwaka wa tatu.
I took also the counseling studies. This is the third year.
Namaliza mwezi wa 9.
I'm completing on next time in September this year.
Kwa nini nasema sasa mzee na kuelewa?
Why do I say now I understand my pastor?
Baada ya kuingia huku niliko ndiko nilikoelewa umisheni vizuri.
After taking these studies, where now I understood well about missionary work.
Inawezekana wewe huelewi umisheni.
Maybe you does not know about mission.
Inawezekana ukaona kwamba kwa nini anaacha kujenga makanisa na aliendele.
You may ask yourself why he's not building the churches in Tanzania.
Inawezekana unaweza kusema kwa nini asijenge makanisa, msijute.
You may be asking why he's not constructing here in Tanzania.
Mungu ni wa ajabu.
God is very wonderful.
Mungu ni wa ajabu.
God is very wonderful.
Anatembea na kile Mungu alichompa.
He's working with what God has anointed him.
Muunge mkono.
Supporting.
Liko kusudi la Mungu.
There is a purpose of God in here.
Katika umisheni ambao nimesoma mimi
In that missionary that I have studied,
katika huduma ya Global Disciple Alliance,
in that ministry of Global Discipleship Alliance,
ni huduma ya wanafunzi kidunia,
that is the ministry of discipleship worldwide,
ni huduma ya umisheni kidunia.
the ministry of missionary worldwide.
Mkurugenzi mkuu wa huduma hii yuko Lancaster, Marekani,
The director of this ministry is in America, USA.
anaitwa Garen Barker Holder.
He's called Gary Barker.
Nilikutana naye mara mbili tangu niingie hii Global,
I met him twice since I joined to this ministry.
lakini ndani ya Global nimeuelewa umisheni.
Within global ministry, I have understood what missionary work means.
Wakati naingia Global, huu ni mwaka wa 7,
This is the 7th year now since I went in this work.
naenda mwaka wa 8.
I'm now heading to 8th year.
Nimefanya kazi na mataifa mengi.
I have worked with several nations.
Global iko kwenye mataifa 100 karibuni na 60 na kitu duniani.
Global ministries everywhere, like 160 countries.
Na mimi ni mjumbe wa Global kidunia.
And I'm a member of that global ministry worldwide.
Wakati tulikuwa na mkutano wa umisheni kidunia pale Kenya,
We had the world missionary meeting in Kenya.
nilimpigia askofu wangu na baba yangu simu,
I called my father, my bishop.
nikamwambia niombee.
I told him to pray for me.
Yule mkurugenzi wa huduma hii kidunia
That director for this ministry worldwide,
alinipa kufungua ule mkutano.
he welcomed me to open that session.
Aliyedharauliwa,
Who has been despised, who has been abandoned,
aliyetupwa, Mungu amemuona tena.
God has seen him.
Kaa kwenye umisheni,
Sit in that missionary work.
ufikie ulimwengu.
Reach the world.
Kwa nikupe historia fupi wakati tunamalizana, kaneno kangu kafupi.
I have a very short message.
Kiulimwengu watu wako bilioni 7.6.
Worldwide people are 7.6 billion.
Watu waliofikiwa kiulimwengu ni watu bilioni 5.
Those who are reached by the world are 5 billion.
Kuna bilioni 2.6 hawajafikiwa mpaka sasa.
2.6 billion are not yet reached.
Hizi ni takwimu za 2019.
These are the data within 2019.
Katika hao inasadikika kwamba kila siku watu 50,000 wanakufa bila kumjua Yesu.
In that number, it is known that every day 50,000 people are dying because of not knowing Jesus.
Wanakufa bila kumjua Yesu.
They are dying.
Inasadikika kwamba kila lisali moja linalopita watu 2,000 wanakufa bila kumjua Yesu.
It is known that every 1 hour, 2,000 people are dying because of not knowing Jesus.
Ni nani alaumiwe?
Who is to be blamed?
Ni nani alaumiwe?
Who is to be blamed?
Ni mimi na wewe.
It is me and you.
Umisheni wetu ni kuwafikia wasiofikiwa
Our mission is to reach those who are not reached
na wale waliofikiwa kwa uchache.
and those who are reached just slowly or low.
Hii kwaya ya vijana imeimba hapa,
This choir that has sung here,
kuna mambo matano sita wameyataja, ni mambo makuu ya umisheni
they have mentioned 5 things for the missionary work.
wameyataja hapa.
They have mentioned here 5 things in the missionary work.
Katika Global tunasema hivi,
In the global ministry, we say like this.
unatakiwa uone fursa
You should have the opportunity.
ya kuona kila mmoja anasikia habari za Yesu
You have to see the opportunity that everyone hears the good news and to turn to Jesus
na kumgeukia Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
so that Jesus becomes the Lord and Savior of his life.
Misheni yetu Global tunasema
Our mission as a global ministry
ni kuona uwezekano
to see that opportunity
wa kufanya kazi na makanisa
to work with churches,
katika kutengeneza vikundi
to create groups
vitakavyofikia watu wengine.
that will reach other people.
Hivyo vikundi unawatengeneza wewe wanafunzi kiulimwengu watakaoweza kuwafikia wengine wasiofikiwa au waliofikiwa kwa uchache.
Those groups we are the one making you up to make them disciples to reach other people. Those who are unreached, those who are reached maybe later.
Na mpango wa misheni kidunia sasa
And the plan as a mission group,
ni Mzungu akitoka Ulaya akija Afrika,
When the whites come in Africa,
watu wanaona pesa, hawamuoni Mungu.
people
Kie wa kwao.
to reach people of theirs.
Mpango alio nao askofu wetu George Musa ni kuungana na makanisa ya Kongo,
The plan that is by our pastor, it is to plant the churches in Congo,
kufundisha watu wa Kongo ili wawafikie wa kwao, ili wawafikie wa kwao.
to teach people of Congo, so that they can reach their people. So that they can reach their people.
Mpango alio nao mzee George ni kupeleka watu Msumbiji, kuwafundisha watu wa Msumbiji ili wawafikie wa kwao.
The plan for Pastor George is to send people to Mozambique, to teach people of Mozambique, so that they can reach theirs.
Maana imeonekana anapokuja mzungu kutoka nje, kwanza anachukua muda wa kujua lugha,
Because it has been identified. When a white comes there, they'll take a time to know the language.
anachukua muda wa kujua vyakula na kuweza kwenda nao, anachukua muda wa kujua tamaduni na kuweza kufanana na tamaduni zao.
They'll take a time to know the foods and to know how to go with them. They take a time to know the customs, how to go with the customs.
Kwa hiyo imewachukua muda, na desturi ya Waafrika, tunapomwona mzungu tunaona pesa.
It has taken them a time. And the customs for the Africa, when we see the whites, we see money.
Wao walishajitoa kuhudumia Afrika, na ndio maana baraka zimerudi kwao.
They were already uprooted from to save Africa. That's why the blessings are going back.
Wanatoka kwao kwa pesa zao, wanakuja Afrika, wanatuletea Injili, wanatuletea na misaada.
They are coming with their money. They come in Africa. They bring the gospel. They bring in help.
Alafu tunapomwambia Mungu asante, baraka zinarudi kwao, zinarudi Ulaya.
And when we say, God, thank you, the blessings are going back. They are going to Europe.
Sikiliza mtu wa Mungu, ni wakati wa sisi kuamka, tupeleke Injili nje, baraka zirudi kwetu.
The person of God. It is the time to wake up, to send the gospel out. The blessings are there coming.
Tunapopeleka Injili nje, baraka zinarudi kwetu.
When we send the gospel outside, the blessings are coming back.
Global wameniteua
They have elected me
kuwa mjumbe kidunia,
to be a member worldwide.
ni kwa ajili ya baba aliyenipeleka.
It is because of my father who sent me.
Baba mwanao ni mjumbe kidunia kuhusu Global Disciple Alliance.
I'm the member for the world. I'm the member of the Global Discipleship Alliance.
Katika Tanzania tuko watatu,
In Tanzania, we are three only.
mmoja yuko Mwanza, yuko kanisa la Calvary,
One is in Mwanza at the Calvary Church.
mwingine yuko Arusha, yuko kanisa la Eli Pentecoste.
One is in Arusha in the Pentecostal Church.
Mimi nipo TAG, niko Mtwara.
I'm in TAG in Mtwara.
Kwa sasa hivi nasimamia mikoa 12
I'm taking care of 12 regions
kuhusu misheni wa Global Disciple Alliance.
about this missionary work that's taken care with the globe.
Na juzi juzi wameniteua niende nika survey Komoro, Madagascar na Mauritius
And they have elected me to go to Komoro to make a survey there for Morocco, Komoro and Mauritius,
ili tuangalie umisheni utaingiaje huko.
so that we can see how can we send the gospel there.
Wakati anaongea Koi mahali hapa, wiki 4 zilizopita nilikuwa Kenya,
When Koi was speaking here, four weeks back I was in Kenya.
nilikuwa na facilitator safari kutoka Kongo,
I was with a facilitator from Congo.
nilikuwa na washengezi kutoka Kongo.
I was with the other helpers from Congo.
Haya anayoyaeleza ndivyo yalivyo, ndivyo alivyo.
What he's saying is what is. They are what he was saying.
Sasa hebu tubebe maono na mwenye maono, tembea na mwenye maono, shikamana na mwenye maono, hubiri na mwenye maono.
Let us carry the visions. Walk with the visionary people. Walk along with the visionary people. Preach with the visionary people.
Mwenye maono ana kitu cha ziada, tembea naye tumuone.
The visionary people are something extra. Walk with them.
Mungu amempa Askofu George maono ya kufikia hizi nchi.
Pastor George has been given this vision to reach the countries.
Nilikuwa sikuelewi. Jana Mungu aliongea na mimi usiku sana
I don't understand. Yesterday God spoke to me
na nililia sana,
and I cried a lot.
na aliniambia hivi, tangu mchana alikuwa anaongea na mimi, alikuwa ananiambia kwamba nimekupeleka huko kwa kusudi,
Since after he was speaking to me, that I have sent you there purposely.
lisimamie kusudi langu.
Take care of that purpose.
Wapendwa, hatuongei kumpamba kwa sababu ni baba, tunaongea ukweli.
We are not speaking just to praise him because he is our father. We are speaking the truth about him.
Umisheni ni kazi kwa kila aliyekombolewa.
The missionary work is for everyone who is saved.
Naanza somo hili.
Now I'm starting the lesson.
Umisheni ni kazi ya kila aliyekombolewa.
The missionary work is for everyone who is saved.
Katika nyakati zilizopita, ukitaja umisheni au missionary, asilimia kubwa ya Waafrika huwaza ni kuona juu ya wazungu wakiwa Afrika,
On the past times, when you are announcing this missionary work, most Africans were thinking that the whites will come for the missionary work.
lakini sivyo.
But it's not like that.
Yesu alivyosema enendeni, hakusema wazungu tu waende.
When Jesus said, all of missionary, he did not appoint only whites.
Alivyosema enendeni, hakusema Wahindi tu ndio waende.
When he said go, he didn't specify only the Indians.
Anaeleza kwa habari ya kila aliyekombolewa ana jukumu la kwenda.
He was speaking to everyone who is saved. Is responsible to go.
Geukie mwenzako mwambie jukumu la kwenda ni la kwangu.
Turn to your neighbor that you are responsible to go.
Mwambie jukumu la kwenda ni la kwangu, ili kuwafanya mataifa.
Your responsibility is to go. To make the nations disciples, not just a region.
Hakuongelea mkoa, hakuongelea kijiji, hakuongelea kata, aliongelea kuwafanya mataifa, mataifa yote yamgeukie Mungu na kuwafundisha kweli.
He don't speak about the village. He don't speak about the ward. He meant to make the disciples, the nations, all nations to turn to God and to teach them the truth.
Alafu akatoa ahadi pale, mkifanya hivyo nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
And he promised, when you do like that, I will be with you up to the end of the world.
Nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
I will be till the end of the earth.
Sasa tuelewe historia fupi ya umisheni.
Now, let us know short history about missionary work.
Historia fupi ya umisheni.
Short history about missionary work.
Ifahamu historia ya umisheni.
Just know the history of missionary work. In 1598,
1598 umisheni ulikuwa ni kutuma mtu fulani maalumu kuwafikia wengine.
it was sent special person to reach some people.
Historia ya umisheni.
That is the history of missionary work. In 1729,
1729 matumizi ya neno la umisheni yalielekezwa kwenye agizo kuu.
so this missionary work was taken as a great command.
1934 neno umisheni au mission
In 1934, the missionary work,
likageuka likawa Mission Day.
it was turned to be a mission.
Ili neno Mission Day ni neno la Kigiriki.
So this word mission, it is a Greek word.
Kwa nini iliitwa Mission Day?
Why it was called Mission Day?
Mwanzoni wakati umisheni unaanza kiulimwengu,
At the beginning, when the missionary work started,
walifikiria ni watu fulani tu.
they thought just some people.
Baadaye wakafikiria ni kikundi fulani tu.
Later on, they thought just a certain group.
Lakini katika 1934 wakatambua ni kazi ya Mungu inayoshirikisha kila aliyekombolewa.
But later, now in 1934, they came to know that everyone who is saved should be,
Ni kazi ya Mungu inayoshirikisha kila aliyekombolewa.
it is the work of God that should be done by everyone saved.
Kwa hiyo tunapoongelea habari ya Mission Day, ni kazi ya Mungu inayomhusu kila aliyekombolewa.
So when we are talking about this mission day, it is the work of God that involves everyone who is saved.
Ana kazi ya kwenda.
Everyone saved has a work to do.
Na ndio maana maneno ya Mungu yanasema kila aliye na mwana hakosi ushuhuda.
That's why the word of God says, everyone with a child can never miss a testimony.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hebu tuangalie maandiko haya. Waraka wa kwanza wa Petro 1:19 hadi 21, nisomee.
Let's see. First Peter chapter 1, verse 19 to 21.
Nisomee maeneo haya.
First Peter chapter 1, verse 19 to 21.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 21. Biblia inasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye ameonekana kweli tangu zamani, kabla hajawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa
Jesus Saved through Jesus.
Yesu hakuwepo ulimwenguni.
Jesus was not
Yesu alikuwa mbinguni, akatumwa.
He was in heaven. He was sent.
Umisheni ulikuwa kwenye moyo wa Mungu.
The missionary work was in the God's heart.
Akauliza, ni mtume nani?
He asked, whom should I send?
Ni mtume nani?
Whom should I send?
Yesu akasema, nitume mimi.
Jesus said, send me.
Kuna maneno hayajaandikwa.
There are words not written.
Yawezekana aliambiwa utakufa kifo cha aibu.
Maybe he said you will die bad.
Yawezekana aliambiwa utayapata mateso.
Maybe he was told that you will crucified.
Yawezekana aliambiwa watakutemea mate.
Maybe that they will laugh at you.
Yawezekana aliambiwa watakuua, lakini alisema nitume mimi, nitume mimi.
Maybe he was told that they will kill you. But he said, send me. Send me.
Umisheni ulikuwa ni moyo wa Mungu, lakini umisheni ulikuwa ndani ya Kristo.
The missionary work was in the God's heart. But the missionary work was in Jesus Christ.
Kristo akaja ulimwenguni, akafa msalabani kwa ajili ya ulimwengu.
Jesus came on the world. He died on the cross for the world.
Wakati anakufa akasema yamekwisha, tazama ya kale yamekuwa nini?
When he was dying, he said, it's over. The old have been new.
Mapya. Akawatuma sasa wanafunzi wake wawili wawili wamtangulie katika kila mji.
Now he sent the disciples to send in every town.
Nisikilize, tupo ulimwenguni kwa sababu ya umisheni.
We are on the earth because of missionary work.
Tumeokolewa kwa sababu ya umisheni.
We are saved for the missionary work.
Mungu anatuponya kwa sababu ya umisheni.
God is making us because of missionary work.
Mwimbaji alikaa hapa akasema hatujaokolewa ili tukae tu, lakini tumeokolewa ili tuipeleke injili mbele, ili tukawafikia wengine.
There is one singer that you are not saved just to sit idle. We are saved to send the gospel, to reach
Hatukuokolewa ili tuseme tuambiane Bwana asifiwe.
We were not saved just to say praise the Lord.
Mungu anajua anasifiwa ndani mwako.
God knows that He is praising you.
Watu hawataki kusikia tu Bwana asifiwe.
People don't like just to hear praise the Lord.
Ulimwengu wa sasa hivi
This world of today,
hautaki kusikia hili ni neno la Mungu,
they don't want to hear this praise of the Lord because they have heard a lot.
maana wamelisikia zaidi. Wanataka kujua ndani ya hilo neno kunatoka nini.
They want to hear what is coming out, coming out from that word.
Jamani, amina. Tumeitwa ili tuende, tumeitwa ili tutoke tukawafikie wengine.
We are called to reach others.
Wakati nazunguka kwenye kazi ya umisheni,
When I was going for the missionary work, I was in Mafia Iceland.
nilikuwa Mafia, nilijifunza vitu pale Mafia.
In Mafia Iceland.
Nilikuwa Ethiopia, nilijifunza vitu Ethiopia.
I was also in Ethiopia. I learned several things in Ethiopia.
Kila sehemu niliyofika nilijifunza vitu.
Everything where I was reaching, I learned things.
Wewe umefanikiwa kumjua Yesu
You have succeeded to know Jesus
kiusahihi.
correctly.
Kuna ambao hawajafanikiwa kumjua Yesu kiusahihi.
There are others who don't know Jesus rightly.
Hao nao Bwana anataka tufike kwao,
Even those, they need to be reached.
na ndio maana tunapoongelea umisheni sehemu hili tunakuwa waongeaji, tunaongea kwa kichwa.
That's why when we are saying about the mission, we become very speakers deeply.
Ni kazi pekee iliyomtoa Mungu mbinguni, ni kazi pekee iliyofanya Yesu afe msalabani,
It is the only work that God, the only work that caused Jesus to die on the cross.
ni kazi pekee iliyofanya Yesu ateremke amnyang'anye funguo shetani.
The only work that caused Jesus to go to the hell.
Na aliyejitoa kwenda umisheni, nina taarifa njema na wewe.
And anyone who has volunteered to go to the
Wewe ni sterlingi wa Mungu, hufi.
you will not die if you are going to the mission.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you are understanding me.
Hawa watu wa huko duniani wanacheza picha, alafu kuna mtu anaitwa nani?
If you have watched these movies, there is Sterling.
Sterling hafi. Sterling hafi.
The Sterling will not die.
Koi nenda, koi nenda, Bwana atakuwa pamoja nawe.
So you have to go. God will be with you.
Kule Kongo Bwana atakuwa pamoja nawe, tuko pamoja nawe, tunaenda pamoja nawe, mama yule anaenda pamoja nawe, baba yule anaenda pamoja nawe, vijana na mabinti wanaenda pamoja nao.
God will be with you. We are together. We are going together. We go together. Father is going together with you. All ladies are going together with you.
Mtumishi wa Mungu Madai, unaenda Msumbiji, nenda, Bwana yuko pamoja nawe.
Men of God, you are going to Mozambique. Go. God is with you. God is along with
Ndio agenda kuu ya Mungu.
That is the agenda for God.
Asilimia kubwa ya Mungu, asilimia, siamini kuwa Mungu alikuwa hajui kuwa Adamu alikuwa wapi.
I'm not sure that God was not knowing where Adam was.
Sikiliza, umisheni ndio agenda kuu ya Mungu.
Missionary work is the God's agenda.
Na mimi siamini kuwa Mungu alikuwa hajui kuwa Adamu alikuwa wapi.
I don't believe that God did not understand where Adam was.
Mwanzo 3:9 utabaki nayo.
On Genesis 1,
Andika iwe yako.
Genesis 1:9,
Maana Mungu yupo kila mahala.
God is everywhere.
Lakini kwa nini akamuita tena Adamu na kumwambia Adamu uko wapi?
But why he called Adam? And why he asked him, where are you, Adam?
Adamu alipishana na kusudi la Mungu.
Adam went contrary to the purpose.
Aliondoka kwenye uwanda wa Mungu.
He went away to the presence of God.
Aliondoka kwenye kusudi Mungu alilomwitia.
He went away from the purpose of the God that he was He was out of the God's purpose.
Alikuwa nje ya lile kusudi la kimungu. Mungu akatengeneza njia ya kumrudisha.
God made a way to take him back.
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Rudi Adamu, maana umepishana na kusudi langu.
Come back, Adam. Because I've gone contrary to the God's purpose.
Mungu ametuokoa ili tukawe wamisheni wa kuwafikia wengine, wa kuwaeleza wengine habari zake za ukombozi
God has saved us. That we are the missionary to reach others, to preach to others the good news of salvation, and to teach them
na kuwafundisha kuishika kweli yote.
to go through the truth.
Baba yetu anaondoka wiki ijayo, anaenda Kongo.
Our father is leaving from next week. He's going to Congo.
Wakongo wanahitaji wafundishwe kuyashika yote, kusimama na kweli ya Mungu.
Congolese need to be taught to go through all, to stand through the truth.
Wakongo wanatakiwa wasikie.
The Congolese need to hear.
Mmesikia habari ya Kongo?
You have heard about Congo.
Hawaamini mpaka waone.
They don't trust until they see.
Lakini neno linasemaje?
But the word what does God say?
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
The faith is to have the faith. To have the faith of the pending.
Ni kuamini bila kuona.
To have the just to believe without seeing.
Sasa sisi tunamwamini Bwana bila kuona, ndio maana tunaenda, tunalo lile neno.
We are believing God without seeing. That's why we are going. We have that word.
Baba, unalo lile neno, nenda, maana una lile neno, nenda, maana una lile neno.
You have that word. Just go, Father. You have that word. Go. You have that word, go.
Analo lile neno.
He has that word.
Unaweza ukasema mimi nitaendaje naye?
You may think, how can I go?
Mimi nitaendaje naye?
How can I go with him?
Nitakueleza jinsi ya kwenda naye.
I'll elaborate. How do you go with him?
Nisikilize.
Listen.
Umisheni ndio sababu ya baraka au baraka wa kweli wa Mungu.
The missionary is the source of blessing from
Ndio sababu ya baraka au baraka wa kweli wa Mungu.
is the source of the true blessing from God.
Maana walivyoenda wakawa na furaha.
When they went, they were joyful. They were Amen.
Jamani, amina. Walivyoenda wakawa na nini?
When they went, they were happy.
Na furaha.
They are joyful.
Wakarudi wakiwa wanashangilia.
They came back because things happened.
Maana yako yaliyotokea, yako yaliyotendeka, mengine hawakuyaeleza, walieleza machache tu kwamba mapepo yaliondoka, watu walifunguliwa.
They are things that happened. Others didn't explain. They spoke a little. That the devils were people are set free, but not only that, God gave them life.
Lakini sio hivyo tu, Mungu aliwapa uzima. Uzima nao ni baraka ya kwanza, maana walikuwa katika
The life also is the first blessing.
Secret of God.
Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida.
You are not a normal person. You are not a normal person.
Nenda na waendao, rudi na kwako.
Go with those who are. Those blessings are coming.
Yale yaliyokuwa magumu hayawezekani, kwa kujitoa kwako yanafunguliwa.
The impossible, that are not possible, they are set free. They are possible.
Mungu atusaidie,
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kusudi la Mungu ni kutubariki,
The God's purpose is to bless.
lakini ni kwa ajili ya agenda yake.
To bless us for His agenda.
Soma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
First Genesis, I mean Genesis 12.
Nisomee 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Genesis chapter 12.
Soma kiinjilisti na yule aliyeko kule nyuma asikie.
Genesis chapter 12, verse 1.
Mungu, niko tayari.
He said, I am ready.
Alimwambia sawa Bwana.
He said, I'm ready.
Ibrahimu akaanza safari.
Abraham started moving.
Alipokutana na watu njiani, wakamuuliza, Ibrahimu, unaenda wapi?
When he met with the people along, they asked, where are you going?
Akasema, naenda nchi ambayo Mungu ameniambia niende.
He said, I'm going to that God has told me to go.
Alipokutana na watu njiani, wakamwambia Ibrahimu, unaenda wapi?
When he met with the people along, he asked him, where are you going?
Ibrahimu alijibu, ninakwenda kwenye nchi ile ambayo Mungu ameniambia.
Abraham answered, I'm going to the country that God has told me.
Nchi aliyokuambia Bwana ni Kongo.
God told you, Congo,
Nchi aliyokuambia Bwana ni Kongo, nenda Kongo.
Congo, go to Congo.
Nchi aliyokuambia Bwana ni Msumbiji, nenda Msumbiji.
Mozambique, go to Mozambique.
Sikiliza, Mungu anajua kwa nini amemtuma Kongo.
Listen. God knows why he sent to Congo.
Mungu anajua kwa nini amemtuma Msumbiji.
God knows why he sent him to Mozambique.
Usiwe sehemu ya kuzuia maono ya kimbingu, usiwe sehemu ya kuzuia maono ya kimbingu.
Don't be a part to prevent the vision. Don't be a part to prevent the heavenly vision.
Mungu akisema, sisi tunasema ndio Bwana.
When God says, we say, okay, Lord.
Mungu akisema, sisi tunasema ndio Bwana, maana Mungu ndiye mwenye maono makuu.
When God says, we say, oh Lord, it's okay. Because the one with the big vision.
Anapotutuma, kazi yetu ni kuambia ndio Bwana, ninakwenda.
When you are sent, just say, okay, we are going.
Mungu atusaidie.
God help us.
Mungu atusaidie.
God help us.
Beba maono na mbeba maono wa Bwana.
The vision carrier.
Nenda na maono na mbeba maono.
Go with the visionary person.
Nimejifunza, ninakuelewa sasa.
I have learned. And now I understand my father.
Nilikuwa sikuelewi, sasa ninakuelewa.
I did not understand. Now I understand you.
Baada ya kuingia kwenye kozi ndio ninaelewa, ndio ninaelewa.
Having this start, now I understand. Now I understand.
Kuna kazi ya kufanya wanafunzi wanaomfanania Kristo ili waipeleke kweli, sio kitu kidogo.
There is a way for the discipleship. It is not a small thing to spread the gospel.
Unaweza ukasema Kongo imefikiwa, lakini je, Wakongo wamekuwa wanafunzi wa kumfanania Kristo ili wakawapelekea wengine kama Kristo alivyo?
You may say Congo is reached. Are the Congolese discipleship? Are the Congolese already known that Jesus is the example?
Nenda, tuko pamoja nawe.
You have to go. We are together with you.
Nenda baba.
Go, Father.
Nisikilize, umisheni ni moyo wa Mungu.
Listen. The missionary work is the heart of God.
Mungu akamtuma mwanaye kuja ulimwenguni.
God sent his only begotten Son.
Nenda na wanaokwenda, mtu wa Mungu.
Go with those who are going with you.
Mguse Mungu kwa njia ya matoleo yako.
Touch God through your offering.
Mguse Mungu kwa moyo wako uliofunguka. Guse Mungu kwa sadaka yako.
Touch God through your offering. Touch God through your offering.
Na maneno kidogo yanaendelea.
I have some few words here.
Kanisa kama mtu mmoja mmoja
Church as individually or the body of Christ,
au mwili wa Kristo, chukua hatua sasa kuhusu misheni.
just take a step now about missionary work.
Kama kuna eneo ambalo tunagusa moyo wa Mungu direct
If it is a place that we are touching the heart of God directly, the missionary work.
ni umisheni. Kanisa linalofanya umisheni haliishiwi.
The church that is doing missionary work never lacks.
Nyumba inayofanya umisheni haishiwi.
The church that works for the missionary never lacks.
Nyumba inayofanya misheni lazima iwe na mabadiliko.
The house that works for the missionary work is having the changes.
Sivyo nilivyokuwa mimi binafsi, sivyo nilivyokuwa.
Not remain the same. I was not the same as I'm now.
Mko mnaelewa wale wa zamani mahali hapa, ni mzao wa hapa hapa, lakini umisheni ni moyo ambao mimi unanienda mbio.
Those who are here along, they know me. The missionary work, I'm desired of the missionary work.
Kuhusu misheni, kiu yangu ni kuwafikia wasiofikiwa na waliofikiwa kwa uchache, lakini kazi tulio nayo ni kuwafundisha kweli Kuwafundisha ukweli, kuwafanya wanafunzi watakaowafikia wengine.
My first is to reach those not reached and those who are rarely reached. But the work that you have to Them the truth, to teach them the truth, to make them disciples that will reach others.
Wakongo wafanye wanafunzi watakaowafikia Wakongo wenzao.
Make the Congolese disciples, make the Congolese disciples to reach others, the people of Mozambique make them disciples to reach others of Mozambique.
Msumbiji wafanye wanafunzi watakaowafikia wa Mozambiki wenzao. Hiyo ndio kazi tunayo,
That's the work that we are called for.
na huo ndio mfumo wa umisheni kiulimwengu mzima.
And that's the mission plan.
Nakupa hii kwa sababu asilimia kubwa ya Waafrika wakiona mzungu wanaona pesa.
I give you that. Much percent when we are with the whites, we think of money.
Naomba kione kisa hiki, Wafalme wa Pili 7:1-9.
We are to see this on Second Kings.
Kione kisa hiki,
Second Kings chapter 7, 1-9.
hebu kione hichi kisa, alafu naomba msomaji mzuri anisomee pia kisa hiki.
See that parable. Second Kings
Wafalme wa Pili sura ya 7.
chapter 7, 1 to 9.
Tasoma. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Hear the word of God.
Bwana anasema hivi,
kesho panapo saa hii
panapo saa hii,
Today, like these hours,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
nisikilize, tuishie tu hapo.
Listen, let us end up there.
Ni habari ya umisheni wa wakoma.
It is about the missionary for those people you heard that story.
Neno lilitoka kwa Elisha
The word came out from Elisha
kwa habari ya hali mbaya iliyokuwepo Samaria.
about the bad situation that was in Samaria.
Samaria ilikutwa na hali mbaya ya ukame.
That area was dry, there was no rain.
Alikuwepo mtumishi wa Mungu Elisha,
There was a servant of God, Elisha.
alihudumu kipindi hicho cha hali hiyo mbaya hapo Samaria.
He served in that time of drought.
Wakati anahudumu eneo hayo, njaa ilivyokuwa kali, Mungu akamletea neno
When the hunger was very much, God put a word in him of salvation,
la ukombozi wa mji ule wa Samaria.
for the salvation of that city.
Akanena, panapo majira kama haya, kesho katika malango ya Samaria
He spoke, season like this, tomorrow, on the gates of Samaria, there will be plenty of food.
kutakuwepo na chakula kingi. Alikuwepo akida mmoja katika nyumba ya mfalme,
There were a certain officer in the king's palace,
mtu wa karibu, mlinzi wa mfalme.
the close person to the king.
Anaielewa hali ya mji ule ilivyo,
He understood well about the situation of that town.
anaielewa kabisa.
He understood well.
Anaelewa kwamba watu njaa imekuwa kubwa, wamekula mpaka hata mavi ya njiwa yamegeuzwa kuwa mchele.
He knew that people have taken the things which are not even to be eaten.
Watu wanapika wali wa mavi ya njiwa.
People were just eating some even things that should not be eaten.
Wewe hujafikia hivyo, bado hujafika hapo.
You have not reached to that state. You have not reached to that situation.
Lakini jambo lingine la ajabu sana, mnyama punda ni mnyama ambaye anaishi jangwani, anaweza kuishi kwenye mazingira magumu.
But another thing is about the donkeys. You know the donkeys, they are living on the desert area. They can live in the very hard area.
Ni mnyama wa mwisho kuhimili mazingira ya ukame.
They can withstand with the drought.
Wasifu wa huyu punda, njaa ikiwa kali, anarudi anakula mavi yake,
So the donkeys, when they are very hungry, they can take their wastes.
anakula mavi ya ng'ombe.
They can take their wastes.
Kwa hiyo ana uwezo wa kuhimili.
So they can withstand any bad situation.
Lakini punda naye akafa,
But even those donkeys died.
wakakata vichwa vya punda wakawa wanakula.
They took the heads of the donkeys.
Katika mazingira hayo hayo ya ukame, watu kula
So in that drought environment, can you think about that? You eat your
wanakula watoto wao.
own children.
Njaa imekuwa kali.
The hunger is very hard.
Sasa kwa mazingira yale, huyo akida anayafahamu.
So that officer was knowing the environment.
Anapoambiwa kwamba kesho katika malango ya Samaria saa 8 mchana, whatever ilikuwa ni saa 8,
So when he was told that prophecy, that at that time,
kutakuwepo na vyakula, hilo neno halikuingia.
that there will be plenty of food. That word did not enter.
Maana imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Because faith having of the promised thing. Faith is having sure of things we cannot see.
Akili yake ikakataa, ikakataa.
His brain refused to understand. He did not understand.
Inawezekana kweli kesi ya watu waliokula watoto wao ndio imetoka asubuhi ya leo, alafu niambie kesho?
He said, how would it be possible? This case of people eating that this morning, then telling us tomorrow, this is not possible.
No, haiwezekani.
Completely not possible.
Akaongea mbele ya mtumishi wa Mungu, kama wewe unavyosema kupeleka umisheni haiwezekani.
He spoke before the servant of God. As you are saying that sending the preachers to go
Akaongea mbele ya mtumishi wa Mungu.
he said before the servant of God,
Elisha akageuka akamwangalia akida.
Elisha turned and he looked at the officer.
Akida anaona ulimwengu wa mwili, Elisha anaona ulimwengu wa roho.
Officer, he was seeing. Elisha saw spiritually.
Acha mzee aende Kongo, ulimwengu wa roho anachokiona hujakiona wewe, anachokiona hujakiona.
Let our father go to Congo. The spiritual thing that he is seeing. There's something you have not seen.
Akamwambia akida, macho yako yataona, lakini hutakula.
He told that officer, your ears have not seen, but you will not eat.
Lile neno lilikuwa gumu.
That word was very difficult to him.
Wengine wanasema mchungaji ameniombea maombi magumu.
Others say, Pastor, pray me.
Sio maombi magumu, kuna kanuni umepishana nazo, kuna mahali umepishana napo.
There are some principles you have stepped.
Hatuna maombi magumu wala hatuna maombi mabaya.
We have no difficult prayers. We have no bad prayers.
Mtu mmoja alinipigia simu kutoka taifa fulani, akaniambia nimechapwa na Mungu kwa sababu mchungaji George wa Tanzania ameniombea vibaya.
One person called me from he told I've been beaten by God because Pastor George has prayed me badly.
Nikamwambia hujaombewa vibaya, lakini kuna mahali ulipishana na Mungu, kuna ulipopishana na Mungu.
I told him he has not prayed badly. But somewhere you have gone wrong with God. There is somewhere you have gone wrong with God.
Alafu huyo mtu wala sio mchungaji, mimi nilisikia kabisa, bwana, wewe unatoa mafungu ya 10, wewe unatoa mafungu ya 10.
And that person is not a pastor. I just heard it. You have to give the tithe. You have to give the tithe.
Kama umekubali uwe chini ya mtu, mafungu yako tafuta pa kupeleka, kapeleke humo.
If you have agreed to be under someone, give the tithes to that person whom you are under.
Akaniambia hapana, umetumwa, unayoyanena umetumwa, kwa sababu alipishana na neno la Mungu, akakutana na magumu.
Told me, no, you have been sent. What you are saying, you have been sent. Because he was contrary to the word of God. He met with the difficulties.
Jana usiku anapiga simu nikiwa na askofu, anasema Bwana, nimekuelewa, lile neno nimelielewa, na nashukuru sasa nimesoma, nina elimu, nimeelewa, niko tayari kufanya kazi na wewe, niko tayari kufanya kazi na wewe.
He called me when I was with the pastor. He told me, I have understood. I have understood that word. I think now I have read. Now I understand. I am ready to work with you. I am ready to work with you.
Jana usiku saa 2 nafikiri, saa 2.
Yesterday evening, around 8, listen,
Sikiliza, akida alikuwa anaona ulimwengu wa mwili, mazingira yalimhubiri.
that officer, he was seeing the spiritual realm. Environment we are preaching to him.
Hatuhubiriwi na mazingira, tunahubiriwa na kweli ya Mungu.
We are not preached by the environment. We are preached by the truth of God.
Neno la Mungu ni kweli, likiingia ndani mwetu linatuweka huru.
Word of God is truth. When it goes inside us, it sets us free.
That officer was seeing physically.
Sasa sisi hatuwezi kuona mwilini kama akida, tunaona na sisi rohoni.
We cannot see physically. We also see spiritually.
Hebu ona rohoni, nenda na wanaoenda.
You have to see spiritually. Go with those who are going.
Hebu angaza rohoni, nenda na wanaoenda.
Check in your spiritual. Go with those who are going.
Iko baraka umisheni, ndio penye baraka.
There is a blessing. In missionary, there is a blessing.
Kuna baraka za Mungu, iko baraka.
There is blessing of God. There is a blessing.
Umisheni ni moyo wa Mungu, iko baraka.
Missionary is the God's heart. There is missionary.
Umisheni ni chanzo cha kuokolewa kwetu.
The missionary is the source of being
Umisheni ni chanzo cha wokovu wako.
Missionary is the source of there is blessing of life.
Iko baraka ya uzima, maana ametutenga na mauti.
Because it separated us from the death.
Roho ya mauti haina mamlaka tena kwangu.
Spirit of death has no power to you.
Maandiko yanasema tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mauti haitonigarikisha, maana niko na wewe Bwana, maana niko na wewe Bwana.
The scripture says, when we pass through the valley of shadow, death will not take us. Because we are with God. Because we are with you, God.
Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mauti haitotugharikisha.
When you pass through the shadow of death, the death will not take us.
Kwa nini mauti isitugharikishe?
Why should not taken by spirit?
Tuko na Bwana.
Because we are with the hands, God's hand.
Ukitembea na umisheni, uko na Bwana, gumu halitokugharikisha.
When we walk with missionary work, God is with you.
Waliotembea na umisheni wale wawili wawili walioteuliwa 70 kumtangulia Yesu
Those who were under missionary, those two in groups of two ahead of Jesus, they came back in joy.
walirudi kwa furaha. Ukitembea na umisheni utakuwa na furaha kuu, maana utakuwa umegusa moyo wa Mungu.
When you participate in the missionary work, you will have the great joy because you have touched the God's heart.
Kuna eneo moja nzuri sana ambalo ndio nataka niliongelee.
There is one good thing here that I want to speak.
Wale wakoma
Those people as you have heard there in 2 Kings chapter 7,
wakasema tukibaki huku nje tuta.
they said, when we remain here, we shall die.
Israeli ilikuwa imezungushiwa ukuta.
The Israel was surrounded by the wall.
Kwa hiyo nje ya ukuta kulikuwa na majeshi ya adui wa Shamu.
So outside there were armies, the Shunammite.
Neno kuhusuru ni neno la kijeshi.
That is just to
Kuhusuru ni neno la kijeshi, ni maana yake ni kuzingira.
round it. It's a army square.
Kwa hiyo lile jeshi la Washami wanaposema lilihusuru Samaria, walikuwa wameuzunguka mji wa nini?
So that army,
Wa Samaria.
the Shunammite army rounded the Israelite.
Kwa hiyo watu kutoka haiwezekani,
So to get out of that wall possible.
wala kuingia haiwezekani.
Even going inside, it was difficult.
Tamaduni za Waisraeli, wakoma wanawekwa nje ya mji, walikuwa wako nje ya malango ya mji, wanatengewa eneo ili wakiona ukoma wao wajihudhurishe kwa makuhani, watakaswe waingie mjini.
The Israelite customs, those people were taken outside of the, they were separated of that. They were sent somewhere else, so that when they see the people in their life, so that they can report to them, so that they can be sanctified.
Haikuruhusiwa kukutana nao.
It was forbidden to touch them.
Nani anayewapelekea chakula?
So who was sending the food to them?
Hakuna kuwapelekea chakula
No one who is good was sending food to them,
kwa sababu pamezingirwa.
because that place which they were staying, it was surrounded.
Wakakubaliana umisheni wa wakoma,
So they agreed themselves.
wakakubaliana tukikaa hapa tutakufa,
They agreed themselves. If we stay here, we shall die.
tukienda ndani tutakufa, ni heri twende, maana tukibaki tutakufa, tukienda wakituacha hai tutabaki hai, wakituua sawa.
If we go inside, we shall die. It is better that we go. If we remain here, we shall die. If we go there, they leave us alive, we shall live life. If they will kill us, it's okay.
Wakabeba neno la imani.
So they carried the word of faith.
Kama leo ninavyotamani utembee na neno la imani, kama leo ninavyotamani utembee na neno la imani.
Like today, as I wish that you go with the word of faith. As my desire that you go with the word of faith.
Wakabeba imani kwamba twende, wakituacha tutaishi, wakituua sawa.
They had faith that let's go. If they leave us, we shall live. If they kill us, okay.
Wakaenda.
They went.
Walivyoamua, Mungu akauona moyo wao.
What they decided, God saw when they decided.
Ukiamua, Mungu anauona moyo wako.
When you decide, God sees your heart.
Walivyoamua, Mungu akauona moyo wao, akauona moyo wao kwamba wako tayari kuingia kwa adui, tuko tayari kwenda Kongo, wako tayari kuingia kwa adui, tuko tayari kwenda Msumbiji.
When they decided, God saw their heart. God saw their heart. Because they were ready to go to the enemy. We are ready to go to Congo. They are ready. They were ready to go to We are ready to go to Mozambique.
Wakasema tuko tayari, wakaondoka.
They said we are ready.
And they started
Kitendo cha kuamua na kuanza hatua, Mungu akasikizisha kishindo cha vigutu vya wakoma kwa kishindo cha jeshi kuu la farasi.
the decision of starting. So God warned the army.
Sijui umenielewa.
I don't know if you have understood.
Walivyoamua kwenda, wakaanza hatua.
When they decided to go, when they started a step,
Kama na wewe leo ukiamua kwenda na wanaoenda Kongo, ukiamua kwenda na wanaoenda Msumbiji, Mungu anageuza moyo wako na matoleo yako yanakuwa na thawabu mbele za Mungu, yanakuwa na thawabu mbele za Mungu.
as you yourself today, if you decide to go with those who are going to Congo, when you start with those who are going to Mozambique, God will turn your hand and your offering. They become priceless before God. They become priceless before God.
Walivyoamua tu,
When they decided, God turned.
Mungu akageuza vigutu. Wenye ukoma hawana vidole, vidole vingine vimekatika, wengine wamekatika hata huko mpaka kimebaki hiki.
They you can
Sasa ingekuwa leo wanatembelea kwenye hizi zinaitwa nini hizi?
these tiles.
Taili hizi tayari.
I think you know those people if they are going.
Taili hizi ni Kiingereza bwana. Wanapotembelea huko zinaitwa marumaru.
So those people that
Tuongee neno letu lile lile la kawaida, marumaru. Ni vigutu vinakuwa kama kwa.
So they have no fingers, so think when they are going on these tiles.
Umeliona hili? Mungu akageuza vile vishindo vikawa kama jeshi kubwa.
Then God turned that sound to be a great army.
Adui akakimbia.
The army ran away because of that sound.
Tukiwa na nia moja ya umisheni, tumejitoa kwa pamoja, tumeshikamana kwa pamoja, Mungu anapouona ule moyo,
If we have that just one, if we have that one zeal for the missionary, we volunteer ourselves, we cooperate. When God sees that